Mount Kenya tawi la Eldoret limehusisha wanafunzi wake wa mwaka wa kwanza katika matembezi ya kupanda milima ya Keiyo katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ili kuboresha afya ya akili miongoni mwa wanafunzi hao. Wakiongozwa na mhadhiri wa chuo hicho ambaye anasimamia wanafunzi, Daktari William Kurumei, amesema hatua hiyo itasaidia pakubwa kuboresha afya ya akili miongoni mwa wanafunzi hao. Hata hivyo, wanafunzi hao wamepokea hatua hiyo wakisema kuwa itasaidia pakubwa kwa kuwa wanafunzi wengi katika chuo kikuu wanapitia changamoto za afya za kiakili.
Tunaendelea.
Kwa sababu mental health issues siku hizi iko mingi sana kwa Kenya hii, na tumeona tuwasaidie wanafunzi wetu kutafuta njia ya kuondoa hizi mental problems, mental health problems, so that they can be calm and they take their study seriously in a calm environment. And you see, today there are so many mental issue problems in the country, and you see young people killing each other senselessly. So we are trying to make our students get rid of that mental issue problem by traveling on such treks. Wawe very careful kwa mambo ya relationships, na wawe watu ambao wana matumaini mazuri, waangalie yule mtu ambaye anataka kuwa rafiki naye, waaminiane na wasikasirike. Kama msichana na kukataa, wasichana ni wengi, tafuta mwingine. Wache kuua mtu au kufanya mambo kama hayo, si mzuri hata kidogo.
Because of the rise of cases of mental illnesses, we saw fit through the office of the dean that students should come out and interact, and as a form of exercise, we hike, because it brings that physical exertness.
The journey has been tough. It hasn't been easy, honestly, but it has been very educative. I believe it has helped most of us with our mental health because we have had the chance to relax. We have had the chance to even know each other because we are first years. We are first years, so we have had the chance to know each other and interact with each other well.
Nao Wakenya wamehimizwa